Vijana power! Ujinga hii Kenya lazima iishe. Ni nani ataitikia ile mswada ambayo inakuumiza wewe? Saa hii sukari ni 430 shillings. Kibarua kubwa sana unaweza pata hii Nairobi kama hujasoma ni kibarua ya 400 na 500. Ni sukari utanunua, ni unga, ni nguo, ni rent ama nini utafanya? Alafu we mtu mjinga mpumbavu unakuja hapo unasema hustler. Ulirogwa ama ni cult ya Shakahola ingine? Ukiona mtu saizi anafuata William Ruto, huyo ni mtu ako kwa cult. Aya, vijana power. Vijana power. Asanteni sana kwanza kwa wenye tulienda pale kwa Kalonzo, mimi, Kimbikimbi, Omosh na wengineo. Tulisema chama ya Azimio ni familia moja. Moja akiwa na ngori, si tunajifikisha pale. Mi nataka kuanza na Rigathi Gachagua. Gachagua, wewe naona sana unaingililia wale watu ambao wana stand na William, wana stand na Raila Odinga. I am giving you a warning, Gachagua. Gachagua, nakupea onyo. Wewe ni watchman wa president na watchman aongeangi. Shut up. Kama huna kitu ya kuambia wananchi, something sensible, nyamaza. Because anytime you open your mouth, you spoil this country. Wewe kazi yako ni kuharibu. Mimi nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, simama na chama ya Jubilee, pigania Jubilee, na mtu ataleta ujinga katika chama ya Jubilee, kuja hapa Jacaranda, tuambie tuende tutoe Nderitu, sisi tutaenda tumtoe. Kuja hapa utuambie Sabina Chege amekataa kutoka pale. Sisi watu wa Jacaranda tutakuja tuondoe Sabina Chege na tuweke mtu mwingine. Vijana power! Vijana power! Wakati wa kuuziwa uoga uliisha. Sisi hatuwezi nunua uoga enzi ya Moi na tununue uoga tukiwa na katiba mpya. Ujinga hii nchi itaisha, na chama ya Jubilee lazima iheshimiwe. Ile vita inapigwa pale Jubilee, si Uhuru anapigwa. Hiyo vita ni Raila Odinga, kwa sababu inajua Jubilee inaenda kukomboa watu wa Mount Kenya, waungane, wasaidie Raila akuwe president anytime. Mnanielewa? Ile ujinga inafanywa hapo ni Raila Odinga anapigwa, na sisi hatutaitikia. Na mimi nataka kuambia Uhuru, kama amekosa mtu wa kupatia hiyo kazi ya Sabina, mimi nipatiwe, nitafanya. Mimi nipatiwe hiyo kazi ya Sabina Chege, nitaongea kwa niaba ya vijana na vijana wa Mount Kenya. Kitu ingine nataka kusema ni William Ruto, umetubeba ujinga for long. And I'm giving you, unatupembelezani hapa. Wewe lipa wenye unataka kulipa, pitisha mswada, lakini ujue hiyo mswada ikipita, within the next 10 minutes sisi raia tutakuwa kwa street. Hatupembelezani na yeye. Huyu mtu hataki kupembelezwa bwana. Vijana power! Vijana power! Ujinga hii Kenya lazima iishe. Ni nani ataitikia ile mswada ambayo inakuumiza wewe? Saa hii sukari ni 430 shillings. Kibarua kubwa sana unaweza pata hii Nairobi kama hujasoma ni kibarua ya 400 na 500. Ni sukari utanunua, ni unga, ni nguo, ni rent ama nini utafanya? Alafu we mtu mjinga mpumbavu unakuja hapo unasema hustler. Ulirogwa ama ni cult ya Shakahola ingine? Ukiona mtu saizi anafuata William Ruto, huyo ni mtu ako kwa cult. A cult that needs a lot of godly intervention. Na Ruto, tukimchunguza sana, Ruto ni mganga. Hauwezi danganya watu na uwafinyilie na watu wamekukwamilia. Inamaanisha kuna abracadabra unafanyanga jioni zenye wananchi wajui. Vijana power! Vijana power! Siongei dakika moja, naongea mingi sana. Vijana power! Mimi nataka kusema hivi, Baba Raila Amolo Odinga, watu wanasema ulizeeka. Mimi kama kijana wako nasema hujazeeka, uko na nafasi ya kukomboa Wakenya na ukuwe president na uimarishe hii nchi ya Kenya. The only person who can be able to tackle with this dictator is Raila Amolo Odinga. Tusidanganyane. Hii kichwa ngumu peke yake ule mtu anaweza deal na yeye ni Raila. Dawa ya Ruto ni Raila, my friend. Kwa sababu hapa mnashinda mmedanganywa, sijui fulani anaweza kuwa nani. Unaona kama anaweza face Ruto? Ruto mkora anakupatia 3%, anaitisha 3.5.
Wewe huoni huyo ni mwizi serious? And actually the United States, nyinyi mmekuwa mkiingilia elections za Kenya for long. Kama mnapenda Wakenya, leteni FBI iende ichunguze William Ruto. Mwende mlete FBI tuchunguzie huyu mtu ni aina gani na ni nani alileta William Ruto. By the way, mama ya William Ruto, mi napea wamama heshima sana, lakini kama kuna kitu Mungu alikosea ni kukupea mtu anaitwa William Ruto. Mimi napenda wamama, naheshimu wamama, nataka watoto wazaliwe, lakini mwenye alizaa William Ruto, hiyo haikuwa baraka, hiyo ilikuwa laana. Hiyo ilikuwa laana, my friend. Tusidanganyane. Vijana power, vijana power. Bwana, kama umeenda kanisa leo ukakemea shetani, mimi nitasema utakemea shetani mwingine. Shetani uliyekemea ni William Ruto. Ule shetani umeambia Mungu, tafadhali niondolee kisirani ya kukosa kazi, huyo ni William Ruto. Don't think that you are praying for another devil. He's the only devil that lives. Today Kenyans are suffering. Wakenya hawana kazi, wanalala njaa, alafu unakuja kuleta ujinga ya 3% ya nyumba. Nani alikwambia nalala nje? William Ruto ni nani amekwambia ana kwao? Vijana power, vijana power. Mimi sitaki nyumba. William Ruto, kama unaona uko na haja na nyumba sana, jengea watu wa Sugoi. Hiyo Kenya ingine haitaki nyumba yako. Ya mwisho nimalizie niseme hivi, na nataka mnisikize sana. Baba, mimi nangoja ugawe nchi, na ukishindwa kugawa nchi baba, kuja Jacaranda tukuapishe, tukupatia rejista ya Kenya, tuanze maisha mpya na serikali mpya Raila Odinga. Ama aje? Vijana power. Wangapi wanajiunga na serikali mpya? Mimi serikali ya baba nataka kuona mashabiki. Wangapi wanasema wataingia? Ni watu wangapi wanaingia kwa serikali ya Raila Odinga? Watu wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go. Ruto must go. Wizi must go. Ukora must go.